Naam, asante mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Hapa anapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Uvira, pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Upande wa pili kule ni Bujumbura, Burundi, nchi jirani. Upande wa juu ni milima inayokwenda hadi katika mlima mrefu wa DRC unaoitwa Mitumba, na upande wa kusini ni tarafa la Fizi, kaskazini huko ni Walungu kule ambako M23 wanapatikana Katogota hadi Kamanyola. Hapa nakutana na moja kati ya viongozi wa Wazalendo anaitwa General Kuruninga Venas. Ujambo kiongozi?
Tunasema mujambo ndugu mtangazaji, tuko pamoja na sisi tunasema asante sana.
Tuko hapa kwenu Uvira, tumekutembelea katika ikulu yako leo. Tunakuta barabara yote ni kavu, hakuna pikipiki, hakuna bajaji, hakuna gari, na tumeambiwa kwamba kuna mgomo siku ya tano sasa.
Ndugu mtangazaji, sisi tunasema mgomo iko. Tunajua mgomo haiko sisi wazalendo peke yake njo tunatia mgomo. Mgomo raia yote ya Kongo inatia mgomo kwa kuona kamanda Gasita Olivier anaingia hapa kwetu Uvira. Sisi Gasita kungambo ya wazalendo hatumutaki. Kisa kinachosababisha sisi hatutaki Gasita, hatubagui makabila. Gasita kisa kinatuma tunamubagua sasa. Kuona rejo yetu ya Bukavu imeanguka, Gasita alikuwa pale Bukavu. Kuona rejo yetu ya Goma inaanguka, Gasita alikuwa muzile eneo zote. Kwa hiyo tena Gasita anatumaniwa hapa Uvira. Tunauliza, Gasita anakuja Uvira, si tena ataangusha Uvira? Mwakati ya 1996 Gasita njo wenyewe walisababisha masakre ifanyike muhii entite yetu ya Uvira. Najua kila wamama zetu wanajua ile, washangazi wanajua ile, hata pia wadogo zetu wanajua ile yote.
Kwa hiyo nyinyi mnataka nini?
Sisi kenye tunataka tu, tunaona raia inasumbuka, iko inakuwa magharibi, asubuhi ni masasi. Kwa hiyo na raia yo peke naandamana, sisi tuko nyuma ya raia. Kitu kile tunaomba, tunataka raia ikuwe na amani, Gasita arudie.
Mnafikiri kwamba Gasita akirudia, ikiwa kweli kweli M23 imekusudia kuingia hapa Uvira, ndo itazuiza?
Gasita akiingia wala akirudia, ile haitaleta tena problem. M23 nayo haiwezi kaingie juu yeye akikaa hapa, tunajua M23 itaingia ni hapa kwetu Uvira.
Kwa hiyo ndo mnaogopa, hamna nguvu tena, zimewaishia, mnaogopa mtu mmoja, si ndio?
Hapana, ule ni mtu alitumiwa kungambo ya renseignement. Gasita hawezi akawaingize hapa, lakini anaweza akawaingize hapa mkadre de politique. Na M23 haina nguvu ya kutushinda. Sisi ni vijana chupavu wa kupigana vita, na M23 haiwezi ikakuja hapa ngaseme naingia. Ikiingia yani ile ni ndoto ya mwenda wazimu.
Mmeshindwa kuwatoa Kamanyola miezi 6 hivi mpaka wamefikia kuwanyang'anya hata mlima wa Mnanira pale.
Hainyang'anye mlima wa Mnanira, hainyang'anye hata kidogo. Sisi wazalendo ndio tunamiliki pale. Sisi ndio tuko Mnanira kwa leo. Hakuna M23 niko Mnanira.
Kuruninga, nyinyi kama vile wasaidizi wa jeshi la taifa, msemaji wa jeshi la taifa General Sylvain Ekenge amesema kwamba jeshi la taifa FARDC litaendelea kumuunga mkono General Gasita, na wamesema kwamba ni mzalendo mkubwa. Wasemaje wewe?
Gasita sio mzalendo. Vraiment, s'il vous plaît, Gasita sio mzalendo. Rahia isikie hii maneno ambayo niko naongea hapa. Gasita sio mzalendo. Gasita ni mwenye Rwanda, hapana Munyamulenge. Hakuna Munyamulenge mwenye ashaga kuwa hapa kwetu Kongo.
Si ndio tumesema hapo mnamchukia kwa ukabila?
Si hatumchukii kwa ukabila, tunamchukia kuona aliangusha Bukavu, akaangusha Goma. Alikuwa pale pale, ndugu mtangazaji. Na tena Bukavu inaanguka, Gasita iko pale. Erezima tena banamutuma akuja hapa Uvira. Tena anakuja muile ile tena ile politiki ya kuja kuangusha hapa kwetu Uvira. Sisi ile tunasema negative. Na kama Gasita harudi, sisi tutafanya kama ni vita, kama ni maandamano, mpaka rais ataamua na tajua ile.
Kwa hiyo nyinyi mnampinga sasa rais.
Hatumupingi rais, tunajua ule njo baba yetu, njo mzazi wetu ule. Hatumpingi rais.
Kwa nini sasa mkatae aliyetumwa na serikali?
Ule ni Mnyarwanda ule. Felix Tshisekedi ule ni Mkongomani, Gasita ni Mnyarwanda. Hapana Mnyamulenge, eh? Mnyarwanda ndio mwenyewe anajua kutuhangaisha hapa kwetu Kongo.
Serikali ikiamua na kama hivi inasema, inaendelea kusisitiza na kupigilia msumari kwamba Gasita haondoki hapa, anabaki hapa ili atimize kile ambacho serikali imemsukuma hapa, kama vile naibu au commandant region adjoint chargé des opérations na renseignement observance. Nyinyi mtachukua uamuzi gani?
Sisi uamuzi wa kwetu kama vile wa wazalendo na rahia yetu kama vile société civile, population yote kwa jumla. Kama gouvernement yetu ya Kongo inasema FARDC Gasita ikale hapa, yani paske yebo njo wenyewe wanatia Gasita, yani tutasema wiko puru naye, sisi tunamkonsidere ni M23, yani ni ile herufi mbili, herufi D, herufi 3, M23.
Lakini sio Gasita aliambia Corneille Nangaa atoke serikalini na kwenda AFC. Sio Gasita ndo Lawrence Kanyura, sio Gasita ndo Kanali Willy Ngoma, Bertrand Bisimwa, wakongomani wenzako. Kwa nini tu Gasita ndo mnaweka kabisa mraba kusema kwamba yeye ni M23?
Kwa ile njo yenye tunapenda sasa gouvernement yetu ya Kongo kama vile Fatshi Béton achuje aone gisi Colonel Nangaa aliendaga. Tunajua Colonel Nangaa njo mwenye alikuwa anasimamia CENI na tena njo mtu wa kwanza kutoka mu government yetu ya Kongo akaenda kutupindua, anataka tupindue juu sisi tugeuke kuwa M23. Sisi ile hatutaki. Ndugu mtangazaji, tunasema asante kwa yale mambo. Kitu tu cha muhimu, huyu Gasita wala Colonel Nangaa ni M23 na wanajuana mambo yao wenyewe wanacheza. Ule nani Gasita ni Mnyarwanda. Raia yote yetu ya Kongo najua Gasita kuanzia Lubumbashi, Kindu, Manyema, Kisangani, Kwilu, Bunia, wote wanajua kama Gasita ni Mnyarwanda. Komsa wanaanza geuza Gasita ni Mkongomani, sio Mkongomani halisi.
Tunafika mwisho, una neno la nyongezo?
Neno la nyongezo tunaambia tu raia, gari hakuna kutembea mubalabala, bajaji hakuna kutembea mubalabala, moto hakuna kutembea mubalabala, beskeli hakuna kutembea mubalabala. Raia itembee, baemelee batoto, kama ni sambaza baemelee, kama ni nini, kama ni mtu anakuja na sambaza njiani hauzishie batoto bakule. Lakini ile activité yote tunasema négatif. Yani société civile napinga ile, sisi wazalendo tunapinga ile, tutaikubali bitu ile mouvement yote ianze fanzika hapa kwetu Uvira, tusikie Gasita hanarudia kwa ule ule ambayo mtu alimutuma.
Hivi nikikusogeza karibu ya Gasita, utakuwa na huo hodari wa kuongea yote hayo?
Yani mimi siwezi nikafike kwake na niko na uwezo wa kufika kwa, yani nikufika ni kuua. Juu Gasita njo mwenyewe anatuletea hii mambo yote hapa kwetu Uvira.
Yeye ndo akaleta M23 pale Kamanyola.
Oui. Ni yeye juu tunakonsidere alikuwa Bukavu, Bukavu ilianguka na Gasita alikuwa pale.
Lakini sio yeye alikuwa kamanda wa region.
Oui, alikuwa kamanda wa region, si yeye njo mwenye mipango yote yenyewe kunafanyika Bukavu, Goma, pati Kamanyola pale.
Sasa serikali inasema kwamba yeye ni mzalendo.
Sio mzalendo, ile ni politike tu yetu ya gouvernement. Si tuko tunasema wazi wazi, yani ubaga ubaga.
Jenerali Kuruninga Venance, tunakushukuru kwa muda wako.
Tunasema asante, na mwenye aliongea sauti ni Komanda General Kuruninga Venance zake. Tunapatikana hapa kwetu Uvira, tunasema asante sana.
Shukrani.
Asante.